Somo letu la leo ni nguvu ya nidhamu katika maono. Nguvu ya nidhamu katika maono. Tunapozungumzia maono, maono ni picha ambayo mtu anakuwa nayo kuhusiana na maisha yake. Ni picha ya baadaye ambayo mtu anakuwa nayo kuhusiana na maisha yake atakuwaje. Kwa hiyo ni ile picha, maono ni ile picha ambayo mtu anakuwa nayo katika maisha yake. Sasa maono ni chanzo cha nidhamu. Unapokuwa una maono, maana yake yani maono ni chanzo cha nidhamu. The vision is the source of self discipline. Unapokuwa una maono, maono yanakurahisishia maisha. Maono, tumesema maono ni chanzo cha nidhamu. Maono ni chanzo cha nidhamu. Nidhamu katika kutumia muda, nidhamu katika kutenda, nidhamu katika kusema, nidhamu the way you behave. Kwa hiyo vision is the source of self discipline. Unapokuwa na maono, maono yanakupa nidhamu, maono yanakupa nidhamu. Watu wengi wanadhani wana maono, lakini hakuna maono yasiyokuwa na nidhamu. Tunapozungumzia vision, maono is the source of self discipline, kwa sababu maono yatakuonyesha namna gani utembee, maono yatakuonyesha namna gani useme, maono yatakuonyesha namna gani, yatakuonyesha njia sahihi. Watu wengi wanaishi pasipokuwa na maono, watu wengi wanatembea pasipokuwa na maono. Kwa hiyo siku zote maono ni chanzo cha nidhamu, nidhamu ya kutumia muda. Mtu mwenye maono anajua ni namna gani ya kutumia muda. Mtu mwenye maono anajua wajibu gani anatakiwa kuufanya. Kwa hiyo maono, ukitambua maono ulionayo, cha kwanza yatakurahisishia namna ya kutumia muda, yatakurahisishia namna ya kusema, yatakurahisishia namna ya kuenenda na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo maono siku zote ni the source of self discipline. Kwa hiyo ukiwa na maono yatakurahisishia. Kuna vitu, sio kila kitu utafanya. Watu wengi wanadhani kila kitu watafanya. Hapana, unapokuwa na maono, maono yanakuongoza au yanakudirect njia sahihi ambayo unatakiwa kuifikia. Vision define your what to do in life because vision show your address. Kwa hiyo maono siku zote huwa yanaonyesha ni kitu gani unatakiwa kufanya. Unapokuwa na maono, manake simply you will understand what you supposed to do. Kwa hiyo unapokuwa na maono, manake yanakuonyesha ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Watu ambao hawana maono hawajui hata wajibu ambao wanatakiwa kuwajibika. Kwa hiyo maono yanakurahisishia kitu cha kufanya. Pointi nyingine ambayo nimezungumzia, nimeandika hujazaliwa kufanya kila kitu hapa duniani. Watu wengi wanadhani wamezaliwa kufanya kila kitu. Yaani ikitokea kazi hii, yeye yupo anadhani amezaliwa kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo maono, yani haujazaliwa kufanya kila kitu duniani. Japokuwa umezungukwa na vitu vingi sana, lakini haujazaliwa ufanye kila kitu. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kana kwamba wenyewe wamezaliwa wafanye kila kitu hapa duniani. Akiona kazi anasema na mimi nataka nifanye hivi. Akiona huyu anaimba anasema na mimi nataka niimbe. Akiona huyu anafundisha anasema na mimi nataka kufundisha. Akiona huyu ni mwalimu anasema na mimi nataka kuwa mwalimu. Akiona huyu daktari anasema na mimi nataka kuwa daktari. Kwa hiyo haujazaliwa ili ufanye kila kitu. Japokuwa umezungukwa na mambo mengi, lakini haujazaliwa ufanye kila kitu. Umezaliwa ufanye vitu vichache. Kuna vitu vichache sana ambao ukivitambua maisha ni rahisi, kwa sababu ukitambua ni kitu gani unatakiwa ufanye, ni rahisi hata kukifanya kile kitu. Ni rahisi kutembea kwenye kile kitu kwa sababu unakuwa unajua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo maono yanakupa picha, yanakurahisishia maisha, kwa sababu ukiyatambua maono ulionayo ni rahisi wewe kufanya. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kana kwamba wenyewe wamezaliwa kuja kufanya kila kitu hapa duniani. Hapana, haujazaliwa kuja kufanya kila kitu unachokiona duniani. Hapana, japokuwa umezungukwa na vitu vingi, yes, lakini sio kila kitu umezaliwa kufanya. Sio kila jambo unaloona umezaliwa kulifanya. Hapana, umezaliwa kufanya vitu vichache. Yaani kuna vitu vichache ambavyo wewe unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo na ukisoma kwenye Biblia tunaona Yesu Kristo alizaliwa ili aje kukomboa ulimwengu. Maanake kusudi lake Yesu Kristo kuzaliwa ilikuwa ni kukomboa ulimwengu. Hakuzaliwa tu kuja, alikuja mission yake, anajua kabisa mimi nimezaliwa au nimekuja duniani nije kuikomboa dunia, aje kukomboa ulimwengu. Ukiangalia pia Musa naye alizaliwa kuja kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa. Ukimwangalia pia Joshua alizaliwa aje kuwaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo unaona kila mtu unayemwona ana maono, ana vision ambayo Mungu kaiweka ndani mwake. Kwa hiyo maono ni chanzo cha nidhamu ya mtu. Kwa hiyo unapokuwa na maono, maono atakwambia unatakiwa ufanye hichi, maono atakwambia hiki hautakiwi kufanya. Kwa hiyo ukijitambua au ukiyatambua maono yako, hauwezi kupata shida, hauwezi kuwa na stress, kwa sababu unapokuwa umeyatambua maono yako, maono yatakuonyesha ni jambo gani ambalo unatakiwa kulifanya, ni jambo gani ambalo hutakiwi kulifanya. Watu wengi sana wanaishi, wanafanya kila kitu, wanakuwa na stress kwa sababu hawajui ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Lakini mtu mwenye maono siku zote huwa anajua ni jambo gani anatakiwa kulifanya. Sio kila kitu anafanya. Kwa mfano, labda mtu akakuletea kitu ambacho wewe hukipendi, ni rahisi kusema hapana, situmii. Kwa sababu gani? Unajua hiki kitu akihusia, yani siko, yani sina nacho bia, hapana, yani siko, siwezi kukitumia. Kwa hiyo vision inakuonyesha, maono yanakuonyesha ni kitu gani cha kufanya. Ukisoma kwenye Biblia siku moja Yesu Kristo, ukisoma kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wa 38 na kuendelea pale, utaona Yesu Kristo alitembelea familia moja ya Martha na Mariam. Ukisoma pale utaona, naomba tusome kidogo, kuna jambo zuri la kujifunza sana. Ukisoma katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 38 na kuendelea, imeandikwa, ikiwa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu. Aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, hauoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Umeona, Yesu Kristo anamwambia Martha, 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 unasumbuka kwa vitu vingi, unasumbuka kwa vitu vingi, lakini huyu Mariamu amelichagua fungu moja. Unaona, watu wengi sana wanasumbuka kwa vitu vingi, wanadhani kana kwamba wamezaliwa kufanya kila kitu. Mtu mwenye maono, sifa ya mtu pia mwenye maono, anafanya kile kitu ambacho Mungu anamwelekeza akifanya. Anasikiliza kwanza Mungu anasema nini, alafu anafanya. Leo hii kuna watu wengi ambao wanafanya pasipo kumsikiliza Mungu. Wanadhani wako correct but they are not correct. Umeona hapa Martha, Yesu Kristo amemtembelea Mariamu na Martha. Lakini huyu Martha akaanza kuhangaika kufanya shughuli nyingi, anadhani Yesu Kristo ana njaa, anafanya kitu pasipo kumuuliza Yesu Kristo. Lakini huyu Mariamu akaketi miguuni pake Yesu akaanza kumsikiliza. Kwa hiyo unaona kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Watu wengi wanadhani wamezaliwa kufanya kila kitu. Watu wengi wanasumbuka kwa kufanya vitu vingi, lakini wewe umezaliwa kufanya vitu vichache. Ndio maana jibu la Yesu Kristo nimelipenda. Biblia inasema Bwana akajibu akamwambia Martha, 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 unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Hapa Yesu Kristo anatuonyesha sio kila, yani haujazaliwa kushughulika na vitu vingi, japokuwa unazungukwa na vitu vingi, lakini maono ni macho yanayokuonyesha kitu gani unatakiwa ukifanye na kitu gani hautakiwi kukifanya. Kwa hiyo unapokuwa na maono, maono yatakurahisishia maisha. Utajua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Maono yatakurahisishia hata namna ya kusoma. Hautasoma kila kitabu, utajua ni kitabu gani ambacho kinakupasa wewe ukisome. Maono yatakuonyesha njia, sio kila njia unatakiwa upite. Maono yatakuonyesha njia hii unatakiwa ipite na njia hii unatakiwa usipite. Maono yana direct maisha ya mtu. Unapokuwa na maono, maisha yako yanakuwa mepesi, kwa sababu utakuwa unajua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya na kitu gani ambacho hautakiwi kukifanya. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media, utaendelea kujifunza mambo mengi na yatakujenga katika jina la Yesu.